Ndio maana kuna vitu sio vya watoto wadogo. Ndio maana hichi kikao hakikuwa cha wanawake, wala hatutaki kukaa na wanawake leo. Ilibidi tukae maninja watupu, tufanye makarate hapa. Haleluya! Najua umefanya vizuri sana kuitisha kikao cha wanaume watupu, tukae hapa. Kuna watu hapa wanachekwa, una nguvu za kiume. Wewe nguvu za kiume unazo, wewe una hela. Hela ndio issue inayokupasua kichwa. Nguvu za kiume unazo. Haleluya. Umekaa na binti mzuri, mke wako umeoa mwanawane, ametulia, anataka kukuchumu namna hii, unasikia mizuka iko yote, halafu anakwambia hivi, iPhone yangu imevunjika, haijanywea. Haleluya, haleluya, hainywei, inanywea. Na kwa nini inanywea? Huna kitu. Lakini ukiwa doni mwanangu, uko pale, analeta habari za iPhone sijui ngapi, unamwambia ukiamka asubuhi anzia pale. Hii time ni time ya show, leta show, alafu hivyo vitu ukiamka asubuhi utachukua. Story, habari ya nguvu za kiume sio matatizo yetu hayo. We tatizo lako ni hela, nami natamka hii hela ikufuate kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Piga kelele, sema amen. Hey. Kuna watu hapa, wewe levo yako hii, kuna nyumba unaishi wewe, wala sio levo umepanga wala sio levo yako, hela una. Barikiwe mwana wa Mungu, barikiwe nangu. Kuna nyumba unakaa sio levo yako, alafu ukipita kuna nyumba hivi unaangalia za watu unasema za nini hizo wamepangisha shilingi ngapi? Unasikia hizo ni dola 9,500 kwa mwezi. Unasema, anasa, una hela.